العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله، ما ضاقت إلا وفرجه الله. اللهم إنا نستحفظك ونسألك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا كل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا فيك نفيك ويادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي حسد وذي سحر وذي عين وذي حسد وذي سحر ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع دعاء. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.
Mheshimiwa Meya, usiishie tu kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Hata miezi mingine unaweza siku moja ukaamua kwamba wafanyie wananchi wako wa Dar es Salaam. Hiyo inaitwa it'amu ta'am, ni ibada ya kuwalisha watu chakula. Watu wakaja, ukakaa nao, ukazungumza nao, ukabadilishana mawazo na rai. Ni mambo mazuri sana. Kwa hiyo haya ambayo tunayafanya katika mwezi wa Ramadhani tuendelee. Mtume sallam anasema katika hadithi ndefu, lakini katikati, kipande cha katikati, anasema ala la yasluhu lidinikum illa sakhau wa husnul khuluq. Anasema ehe, haitengenei dini yenu, haitengenei ila kwa ukarimu na tabia njema. Vitu viwili. Dini hii kumbe ili itengenee ni watu wawe wakarimu kama ulivyo wewe, alafu wawe na tabia njema. Na hayo yote ni mafunzo ambayo tumeyapata katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo ule ukarimu tuuendeleze na tabia njema tuziendeleze. Jambo jingine muhimu ni kushika miko, kwa sababu Ramadhani ina miko. Yale mambo ambayo tumeyapata katika mwezi wa Ramadhani, ikiwemo uzito na ugumu wa kuufunga mwezi wa Ramadhani. Unaacha chakula chako hali ya kuwa una uwezo wa kukila, kinywewa chako hali ya kuwa unacho, na matamanio yako mengine unayaacha. Basi baada ya mwezi wa Ramadhani tufanye kazi ya kuilinda ile Ramadhani yenyewe. Ile somo inatakiwa kulindwa. Kufunga itakuwa sio kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana ni hii miezi 11 ijayo, kuilinda hii somo ambayo umepata tabu kwa mwezi mzima kufunga. Huu ndio uzito ambao unatukabili huko mbele, kushika miko. Mimi nikupongeze na nikushukuru, na kama nilivyosema, wewe kama mstahiki meya unastahiki mengi tu, mengi unastahiki. Mwenyezi Mungu akujalie akupambe na uendelee katika nafasi yako, uweze kutulinda sisi wananchi wako, tuweze kuendelea. Na sisi tuna haki kumwombea Mungu huyu. Yaani sisi tuliokuja kufunga hapa tunatakiwa tumuombee Mungu huyu. Ndio kawaida mtu akikuita nyumbani kwake akakukirimu, akakulisha, akakunywesha, unatakiwa wewe umlipe kwa kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu naye amfungulie mambo yake, amuondoshee makero yake. Na dua zetu baada ya kufungua Mwenyezi Mungu anazikubali, kwa sababu dua kila baada ya mtu ikiwa anafunga, wakati wa kufungua akamwomba Mungu, zile ni katika nyakati za kujibiwa watu dua zao. Kwa hiyo tumuombee Mungu ndugu yetu Mheshimiwa Meya Omar Kumbilamoto pamoja na msaidizi wake. Mwenyezi Mungu awastawishe na awajenge katika kazi zao na awaondoshee fitna, maana dunia imejaa fitna hii. Na Mungu anasema wazi wazi fitna ilivyo mbaya. Anasema alfitnatu ashaddu min alqatl, yani fitna ni mbaya kuliko kuua. Maana unaweza kumuua mtu mmoja tu, lakini fitna ikaua mji mzima wa Dar es Salaam. Fitna. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fitna ni mbaya kuliko kuua. Lakini sehemu nyingine katika aya nyingine anazungumza, anasema alfitnatu akbaru min alqatl, ni kubwa kuliko kuua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulinde na fitna, Na Mtume amesema kila mara mnapokaa muombeni Mwenyezi Mungu amilinde na fitna. Mtume sallallahu anatufundisha kila mnapokaa jilinde na fitna, na fitna na haribu kila kitu. Baada ya kuzungumza haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee amali zetu, tumalize mwezi wa Ramadhani kwa salama na atulipe malipo yaliyokuwa makubwa, na atujalie katika kipindi hiki chote tuwe tumefaidika na yale na ile maana iliyoko ndani ya makumi matatu: kumi la kuhurumiwa, kumi la kusamehewa na kumi la kuondolewa katika usajili wa motoni. Mwenyezi Mungu atuondoshe katika usajili wa motoni, tuwe huru. Baada ya kuzungumza haya niseme wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Kwanza nikushukuru ndugu yangu Kombo pamoja na media yako kwa kuweza kuja kutembelea katika tukio letu hili. Leo tumeandaa iftari kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais. Na kwa nini tunamwombea Mheshimiwa Rais? Ndani ya miaka yake mitatu kwenye jiji la Dar es Salaam ameweza kufanya mambo makubwa ambayo ni ya ajabu. Nisikufiche, sisi kama madiwani ilifikia mara tunatenga bajeti zetu, lakini hasikizi mahitaji. Hadi watoto wanafikia mara kukaa chini na wengine kubanana kwenye madawati. Lakini ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa muda wa miaka hii mitatu ameweza kutupatia madawati takriban 17,500, lakini vile vile ameweza kutupatia hayo ni ya shule za sekondari, lakini shule za msingi takriban madawati 2,000. Kwa hiyo na miradi ya maendeleo takriban bilioni 243 na milioni 200 haijawahi kutokezea tokea sisi tuwe madiwani pale kwa muda wa miaka 8. Kwa hiyo unajua kabisa Dr. Samia amefanya mambo makubwa katika jiji letu hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo tulichokifanya leo tukasema tuandae iftari kwa kumi la mwisho, na kwa mujibu wa dini ya Kiislamu kumi la mwisho ni watu wanaachwa huru na moto wa Jahannam. Sasa tukasema katika kuitumia fursa hiyo kuachwa huru na moto wa Jahannam, fursa hiyo sasa tuitumie Mheshimiwa Rais, Mungu amepushe mabalaa, amkinge, amjalie kila lilokuwa naye, na kila mtu anamkusudia kwa ubaya basi Mungu amwangamize. Kwa nini? Leo tukaamua kufuturu na watoto yatima, lakini tukawaita wanawake wajane. Na makundi haya yamezungumziwa kwenye vitabu vyote viwili, bimaana Qur'ani na Biblia. Wamezungumziwa mayatima na wamezungumziwa wajane. Na nimefurahi katika hafla yetu hii tumeweza kumwalika Sharifu kutoka Mombasa, na hapa wamefanya dua kubwa pamoja na mufti wetu wa Tanzania kwa lengo la kumkinga mama yetu. Kazi wanayoifanya ni kubwa, nchi ina amani na utulivu, biashara zimefunguka na wananchi hawana hofu yoyote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwombea dua rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya.
Tumeona umeandaa dua, tumeona kwamba umeandaa futari pamoja na hivyo, lakini sasa Ramadhani inaelekea ukingoni. Neno lako ni lipi kama kiongozi wa kisiasa na pia ukiwa kama
Lengo langu kubwa ni kwamba tuyachukue mafunzo ambayo tumeyapata katika Ramadhani, sasa twende kwenye miezi ya kawaida. Kwa mfano, ulikopo unasema uongo, tuendelee nao, tuachane na masuala ya uongo. Ulikopo unafanya dhuluma, tuachane nao. Uadilifu, lakini ibada, lakini vile vile ile kualikana. Sasa Ramadhani imetufundisha kwamba kuna utaratibu wa kuweza kualikana. Sasa sio tu kwenye iftari, tunaweza kuamua tu chakula cha mchana mkakaa mkaalikana na mkazungumza. Na nimepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na nimshukuru sana babangu, Mungu amjalie umri mrefu, kwamba tuwe na utamaduni huu wa kualikana chakula. Kwa hiyo tumechukua kutokana na mafunzo ambayo tunayapata ya dini yetu ya Kiislamu.
Shukrani sana. Ni hayo tu mheshimiwa.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tumekuja hapa, lakini nimpongeze MSTAHIKI Meya, nipongeze halmashauri ya jiji, niwapongeze madiwani, nimpongeze mkurugenzi. Hii ni moja ya kuonyesha ni mashirikiano, umoja na upendo. Lakini wamefanya hii kama mara tatu au ya nne huwa wanafanya, wanafutulisha, lakini kila mwaka wanazidisha. Leo wamefanya vizuri zaidi. Na kufutulisha ni ibada, lakini kwenye ibada aliyoifanya tumeona watu wa kila aina. Lakini kwenye ibada Kumbilamoto ni mwanasiasa na halmashauri hiyo ina wanasiasa. Amefanya kazi ya siasa hapa, amewaita wananchi, wamepata taftai, wanazungumza, watu wamekaa kwa umoja, upendo, wanasema MSTAHIKI Meya amefanya jambo. Kwa hiyo mimi nimpongeze na Mwenyezi Mungu amjalie katika hili. Lakini hapa tumepata vitu hapa. Hapa vile vile ukimwangalia mufti alikuwa anafikiria leo atoe dua gani. Akasema kwenye masjala yake, kwenye nani yake alitoa kwenye mfuko, akasema leo nitasoma dua special kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan, kumuombea, Lakini na kumwombea kwa ajili ya kufanya mazuri katika kipindi cha miaka mitatu, lakini na kumwombea dua limlinde kwa kipindi ambacho sasa kuanzia sasa hivi na kuendelea. Kwa hiyo tumepata faida, tumepata dua sisi, lakini watu wengi tuliokopo hapa tumemwombea Mama Samia. Mama Samia ampe afya njema, ampe uzima, ampe umri mrefu, ampe subira, aendelee kuwa na hekima na busara. Lakini yeye ni mama. Mama ndio watu ambao wenye huruma. Ukiangalia histori za watu wengi utaona baba wamekimbia, lakini kina mama ndio wanatulea. Lakini Mama Samia ni mtu wa mfano. Ukiangalia serikali ya kwanza, awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hii serikali ya awamu ya sita imefanya vitu vingi kwenye utekelezaji wa ilani. Lakini mama huyu, unajua kuna watu mimi wananiulizaga, yule mama mbona anapata mbona anazunguka usiku na mchana, leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho kutwa yuko hapa, ana wajukuu, ana watoto, lakini anawajali Watanzania maskini na watu wanyonge. Kwa hiyo anapambana kwa ajili hiyo. Mimi ni waombe wa Tanzania, tunakwenda kwenye harakati hizi, tumuombe sana Mama Samia. Lakini 25 CCM hatuna mgombea zaidi ya Mama Samia, na hakuna rais yoyote wa chama chochote katika nafasi hii kwa kipindi hichi mwenye uwezo, mwenye ushawishi, anayofanya mambo mazuri kama Mama Samia. Tumpe mitano tena, 25 mpaka 30. Ndio kubwa ambalo naomba hilo.
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kufika katika shughuli ya leo ambayo imeandaliwa na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Omary Kumbilamoto. Kikubwa ni kumshukuru, na tumeona jinsi alivyokuwa na watu wengi. Hii ni kudhibitisha kwamba Omary Kumbilamoto ana watu jiji la Dar es Salaam na kazi anayofanya ni kubwa. Pamoja na hivyo tumeona ameandaa shughuli maalum ya kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu jambo la kumwombea rais wetu wa nchi ni jambo la kila mmoja wetu, na tumeona amefanya hivyo. Kwa hiyo kila mmoja akimwombea rais dua njema ndio tunaopata neema kama ambazo tumezipata. Kama tulivyoona, tumeona kwamba wameshiriki watoto wenye uhitaji kwa maana ya wale wasiokuwa na uwezo, lakini makundi mengine yamehudhuria. Kwa kweli ni jambo jema, ambalo linafaa kuigwa na ambalo linatakiwa lisemewe na lishukuriwe kwa kadri ya mtu atakavyoweza. Kwa hiyo sisi hatuna la zaidi, lakini tulikuwa pia na kiongozi wa ulinzi na usalama wa kanda maalum Afande Muniro, naye alisema kwamba jiji la Dar es Salaam liko salama na kuelekea kwenye sherehe za sikukuu zaidi jiji litazidi kuwa salama zaidi. Hilo ni jambo la kumshukuru sana na hii ni mipango iliyoratibiwa na viongozi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho tu, lakini masikitiko makubwa tumeondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma, mwezi ambao ibada zake ni za daraja la juu sana. Huo ndio unapoondoka, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu utakapoondoka mwezi huu mtukufu, basi atuwafikishe tukutane na mwezi mtukufu mwingine wa Ramadhani, hali ya kuwa tukiwa hai na afya njema. Kwa hilo ndio kubwa ambalo tunaweza tukalisema, na ukilinganisha jiji la Dar es Salaam lina mambo mengi, lakini hayo ni moja ya mambo mengi, na amefuturisha mwishoni mwa makumi ambayo ni ya kheri.